Kwa ajili ya wakati mzuri ambao tumekuwa nao hapa tena kusanyika kwa ajili ya kujifunza na kuomba pamoja. Amen. Tumekuwa na wakati mzuri siku ya Jumanne. Tulikuwa na kundi la vijana tukajifunza, na jana tulikutanika na wanawake walipata muda mzuri wa kuomba. Amen. Japo sikuweza kuhudhuria jana, lakini tulikuwa tuna muda mzuri wa kuomba pamoja. Amen. Kuna mambo ambayo Mungu anazungumza na sisi na kila mmoja. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa Samueli wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza ni moja ya maandiko ambayo yanaonyesha uthamani wa sauti ya Mungu. Amen. Anasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa Kiingereza anasema, and the child Samuel ministered unto the Lord before Eli, and the word of the Lord was precious in those days, there was no open vision. Maandiko yanaonyesha kipindi cha hicho ni kipindi cha nyuma kabisa kwenye tunaweza kusema Agano la Kale, ambapo mwandishi anaonyesha kwamba wakati huo neno la Mungu lilikuwa adimu. Sasa anaposema the word of God was precious, maana yake haikuwa rahisi mtu kuisikia sauti ya Mungu. Amen. Ni tofauti na ilivyo sasa katika Agano Jipya. Ila nataka tu uone kwamba ile kwamba labda kuna wepesi wa kuisikia hata sasa haimaanishi uthamani wake umepotea. Kuna uthamani mkubwa sana wa kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni ya thamani mno, kwa sababu mtu anaweza kuisikia sauti ya Mungu mara moja na ikabadilisha jumla historia ya maisha yake. Amen. Lakini jambo la pili anasema there was no open vision. Hakukuwa na mafunuo ya dhahiri. Watu hawakuviona vitu vya rohoni kwa wepesi. Kulikuwa na ugumu, kulikuwa na uzito. Amen. Kwa hiyo kupata nafasi ya kumsikia Mungu, kupata nafasi ya kuona kutoka kwa Mungu. Ukishakaa kwenye uwepo wa Mungu alafu ule uwepo kaathiri maisha yako, lazima tutafahamu, kwa sababu utaona kuna wepesi wa kuanza kusikia sauti ya Mungu hata kwenye maamuzi ya msingi na muhimu unayopaswa kufanya, lakini utaanza kuona kuna urahisi wa wewe wa macho yako ya kiroho kuona picha katika ulimwengu wa roho, yale ambayo yanatokea yatatokea unayopaswa kuyafanya. Amen. Kwa hiyo nakumbuka siku ya kwanza na vijana, Mungu alinipa ujumbe ambao ulikuwa kwa njia ya swali unaosema unaona nini? Amen. Na tukazungumza kwa sehemu, tukaona kwamba kwa hekima ya Mungu katika ufalme wake, kila mmoja ni lazima awe na picha ambayo anaona kutoka kwenye ile kusudi alilonalo. Kusudi inamaanisha ule mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Amen. Kwa hiyo kutoka kwenye ule mpango wa Mungu kwenye maisha yako, lazima kuna picha wewe unafanya nini? Unaiona. Sasa swali unapojiuliza ninaona nini, ni swali linalokuonyesha kwamba ni lazima uwe unaona. Lazima kuwe kuna picha unaona. Lakini sasa hizi picha sio picha za kudhania, sio picha za kufikirika kwamba tunatengeneza picha fulani naona. No, unapaswa kuona vile Mungu anaona kuhusu wewe. Ule umbali ambao unataka kwenda ni umbali ambao umeuona kwenye mpango wa Mungu. Unaweza ukamwambia mtu nieleze mipango yako, akakueleza ile mipango ambayo yeye anafikiri akifanya akafanikiwa ndo atakuwa amefanikiwa sana kwenye maisha yake. Lakini Mungu anaweza akawa na mipango mikubwa na bora zaidi ya vile unavyofikiri. Kwa hiyo tunapaswa kuona vile Mungu anavyoona. Unaona nini? Tukaona kwenye maandiko kadhaa kwenye Biblia. Amen. Tukaona pia watu mbalimbali ambao ni ushahidi kwenye Biblia kwamba hawa watu walikuwa na maono. Tulimuona kijana Yusufu ambaye alipata ndoto ya ajabu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura 37, na ile ndoto yake ilikuwa ni ya kushangaza. Kwa hiyo akawaeleza ndugu zake kwamba mimi nimeota tumeenda shambani, tukiwa shambani miganda yenu 11 ikazunguka mganda wangu ikauinamia. Na ndoto ya pili akasema nimeona nyota Jua, mwezi vinanisujudia. Amen. Inawezekana kwa wakati ule hakupata exactly maana ya kile alichokiona, kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu anapokupa maono, hayo maono ni lazima utayaona ni makubwa kuliko hata umri ulionao. Amen.
Amen.
Utaona ni makubwa kuliko hata taaluma, kiwango cha elimu ulichonacho. Utaona ni makubwa kuliko historia ya familia yako. Lazima maono yanatoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Maono yanatoka kwa nini? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Huwa yanashtua, huwa yanaogopesha. Ukiongea masikio ya watu yanawasha. Kwa hiyo hata Yusufu babake akasema, ile ndoto ya kwanza babake akasema Mungu akusaidie. Lakini ndoto ya pili maandiko yanasema hata baba yake akashtuka kwamba nini maana yake? Baba yake anajua kutafsiri ndoto. Maana kipawa Yusufu cha kufasiri ndoto amekitoa kwa baba yake. Amen. Baba yake anajua kufasiri ndoto. Baba yake hapo hapo akamwambia maana ya ndoto, akamwambia ina maana mimi na mama yako tutakutumikia. Yaani mimi na mama yako itafika mahali tukutumikia sisi wazazi wako. Maandiko anasema ndugu zake walimchukia kwa ajili ya ile ndoto, lakini baba yake alilitia moyoni lile neno. Amen. Ukiendelea kusoma kwenye tuendelee tupate hayo ninayozungumza kwenye Biblia hapa. Baba yake akalitia moyoni lile aliloongea. Sasa hapo pia tunajifunza, mtu anaona maono ambayo akiyaeleza yanaonyesha wazi na watu wa familia yake watafaidika, lakini wakamchukia. Hawakumchukia kwa sababu ni mtoto labda sura yake iko, hawakumchukia kwa sababu ya sura alionayo. Hawakumchukia kwa sababu ya tabia zake, walimchukia kwa sababu ya ndoto, kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi hili neno. Kwa baba yake akajua huyu kuna kitu anacho. Lakini Yusufu alipitia mambo mengi. Jambo la msingi hapo tuliona mambo mengi na hata nidhamu na jinsi ya kuwa na Mungu, kwamba huyu ndugu kuna picha alikuwa nayo, kuna maono alikuwa anaona. Yesu Kristo alianza akiwa kijana, ndani ya miaka 3 akafanya kazi ambayo inaishi hata leo. Mitume walianza wakiwa kijana. Maandiko matakatifu yanatuonyesha umuhimu wa kuanza mapema. Mhubiri 12:1 anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kuna siku, kuna majira ambayo yanahesabiwa ni majira ya ujana. Una nguvu, una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kutenda. Anasema kwa sababu zitakuja nyakati, zitakuja siku ambazo itakuja miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Amen. Itakuja miaka ambayo utaenda usikotaka kwenda, utapelekwa usikotaka kwenda, utavalishwa nguo usikotaka kuzivaa. Amen. Sasa hiyo ni anaonyesha kwamba wakati mzuri wa kufanya maamuzi ya kuishi maisha ambayo umeyakusudia na umeyafurahia ni ukiwa kijana, ni kuanza mapema. Amen. Tukaona kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mithali, anasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Without vision people perish. Mahali ambapo huna picha, huna maono, hakuna picha, yani hamna picha ambayo uko nayo ambayo inakulazimisha kuishi kwa nidhamu. Ukiwa na maono, ukiwa na maono, maono ninavyozungumza hapa, watu wa Mungu, sio nimesema sio vitu unaovitengeneza wewe mwenyewe. Ni kitu ambacho unakikamata kabisa kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwamba Mungu amekusudia nitembee hivi, na unakomaa na kile kitu. Na kwenye yale maono hauwalazimishi watu. Hujatufungulia andiko, mtu wa Mungu. Hauwalazimishi watu wakubaliane na wewe kile ulichokiona. Amen. Wewe unalazimisha kile ulichokiona kitokee ili watu waamini. Amen. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake maono, ukiwa na maono kutoka kwa Mungu, una develop personal discipline, nidhamu binafsi, ule uwezo wa kujizuia. Ni ile picha kubwa ya maisha ulionayo ndio inakufanya ujue hupaswi kwenda kila mahali, hupaswi kuongea kila kitu, hupaswi kuambatana na kila mtu, na ni kwa wema. Amen. Hupaswi kufanya kila kitu. Kwa hiyo kuna namna unajua kabisa Mungu amenidesign, amenitengeneza, ameniumba kwa ajili ya hiki kitu. Amen.
Amen.
Pasipo maono, mtu asipokuwa na picha yoyote ambayo anaiendea, hawezi kuwa na nidhamu. Anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kwenda popote, anaweza. Unasikia mtu akwambia bana, unajua tunajifunza kutokana na makosa. Makosa waliofanya tu watu kwenye Biblia yanatosha kuwa darasa kwetu, hatuhitaji leo kukosea ili tujifunze.
Amen. Kwa sababu wakati mara nyingi wanapenda kuambia, Mungu alifundisha hili jambo, makosa ni mama wa udumavu. Mistakes, the repetition of mistakes, repeating mistakes, kurudia makosa, kurudia makosa yale yale. Huyu ni mama wa udumavu, unadumaa. Kadri unavyorudia makosa, unaendelea kuwa mtu yule yule, unaendelea kuwa vile vile, hakuna kitu kitabadilika. Amen. Ukisoma habari za Samsoni tunaona maandiko yanasema pasipo maono watu wacha kujizuia, bali ana heri mtu yule ashikaye sheria. Samsoni alikuwa ni mtu ambaye Mungu alitoka tumboni amewekwa wakfu, amezaliwa amewekwa wakfu, na Mungu alimweka kwa kusudi kwenye taifa la Israeli. Amen. Lakini aliishia njiani. Hayo ni makosa ambayo yanatufundisha. Hatuhitaji leo kukosea ili tujifunze. Tumejifunza kwa Yusufu, kwa Samsoni kwamba mtu jasiri, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye misuli yake, hodari wa vita, lakini aliangushwa kwa zinaa na akatolewa macho na mwisho wa siku akafa na maadui zake. Historia yake ikaishia hapo. Amen. Kwa hiyo tayari unajifunza. Adui hamuwindi mtu kwa sababu amezaliwa na fulani. Amen. Ananiwinda kwa sababu familia yetu tuna uwezo mzuri wa kifedha, au unajua nyumbani kwetu niko peke yangu ndio maana adui ananiwinda. No. Kinachomfanya adui awinde maisha ya mtu, iwe kwa dhambi, kwa uovu, iwe kwa mauti, kinachofanya adui awinde maisha ya mtu ni kile alichokibeba mtu. Amen. Yaani kwenye ulimwengu wa roho, vita yako haitokani na uliowachokoza. Vita yako inatokana na ulichokibeba. Kama kuna kitu ambacho kinaleta uchokozi kwa maadui zako, ni kile ulichokibeba wewe. Amen. Musa amebeba hatma kubwa. Mfalme, ukisoma kwa kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 7 alafu tunasoma na mstari wa 11. Mfalme ana washauri wanakaa kumweleza mfalme. Wakati wana wa Israeli, maandiko yanasema na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno, wako utumwani lakini wanazaa, wanaongezeka, wanazidi kuwa wengi. Anasema nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Amen. Nchi ilikuwa imejawa na kina nani? Nchi ilikuwa imejawa na kina nani? Waisraeli. Wamejaa kwenye nchi lakini wako utumwani. Sasa ukiendelea mstari wa 8, mstari wa 8 anasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Huyo mfalme alivyoinuka akawaambia watu wake, angalieni, angalieni, watu wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Yaani sikiliza, wewe unavyozidi kuwa mwingi, unavyoongezeka, unavyozidi kuwa na nguvu, kuna kambi fulani inakasirika, haitamani kuona wewe una nguvu. Sio nguvu tu ya kiroho kwamba unaweza kuomba na kukemea na kutoa mapepo. No, hata nguvu ya kiuchumi. Amen. Kuna falme ya giza ambayo haitamani kuona kwamba wewe una hiyo power. Yaani ukitaka chochote tu unatoa hela kinakuja, unafanya tu vitu vyako vinaenda. Haifurahii. Kwa hiyo huyu mfalme anaona wanaongezeka, wanakuwa na nguvu, alafu anakasirika. Unajua shida ni nini? Nikupe siri, Mungu alinifundisha hata kwenye ufalme huu sisi watumishi wa Mungu. Aliniambia watumishi wa Mungu baadhi tunaoambatana nao, sio kwamba hawataki sisi tufanikiwe. Amen. Wako tayari tufanikiwe, wako tayari na huduma yako ikue, lakini hawako tayari kwenye vitu viwili. Cha kwanza, hawako tayari watangulie kwenye mafanikio. Amen. Cha pili, hawako tayari uwazidi. Yaani fanikiwa sawa wao, uwe na watu, lakini usinizidi. Kwa hiyo hapa huyu mfalme hakasiriki kwa sababu wako wengi, anakasirika kwa sababu watawazidi. Amen. Wametuzidi nguvu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamewekewa mpaka, watakuwa na nguvu, watakuwa na uwezo, lakini adui aliyokuwekea mpaka ameweka huo mpaka usimzidi. Amen. Sawa uwe na nguvu lakini usinizidi. Uwe na hela, fanikiwa lakini usinizidi. Ndugu yangu, unaweza kuna hujawahi kusikia watu unakuta ndugu aliyefanikiwa anampokea mtu anakaa naye. Yule mtu akifanikiwa kuliko yeye anamfukuza. Amen. Anaanza kumuinukia, anaanza kumfanyia figisu, afilisike. Kwa nini? Na aliye ndo alikutumia nauli toka kijijini uje mjini, na yeye ndo alikupa mtaji, lakini hakuwa tayari umzidi. Fanikiwa lakini usinizidi. Kwa hiyo usoma mstari sasa wa 10 na 11.
Alichokifanya huyu mfalme wa 10 na 11 akasema tuwatendee kwa akili. Hivi unajua huwezi kutumia akili nyingi kudili na mjinga, si ndivyo? Ukiona mtu anatumia akili nyingi kudili na wewe, maana yake anajua kwamba una akili. Anasema tuwatendee kwa akili kwa sababu hawa ni watu wenye akili. Sasa hawa sio wajinga. Kwa hiyo msifikiri wanaweza ni wajinga, tuwatendee kwa akili. Tukijichanganya hapa watajua, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu wakatupiga nasi tukatoka katika nchi hii. Amen. Mstari wa 11 anasema, wa 11, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Sikiliza, tunawezaje kuipunguza spidi ya mtu? Amen. Hapa spidi inayopunguzwa ni spidi ya kuzaliana na kuongezeka. Mfalme anasema tuweke watu wawatese kwa mizigo, mizigo iwe mizito. Hivi unajua changamoto nyingi zinazokuja lengo lake kubwa ni kukuchelewesha. Amen. Yeye unashangaa mara tatizo hili limenuka, mara kuna hili, ni kukuchelewesha. Yaani ni kukuchosha. Hiyo ni mizigo. Ngoja tuweke mizigo tumchoshe ili asiendelee kuzaliana. Amen. Nao wakamjengea Farao miji na kuwekea akiba Pithom na Rameses. Anaendelea kusema mstari wa 12. Lakini sasa angalia neno la Bwana. Anasema kwa kadiri walivyowatesa, ndivyo hicho ndio kinaonekana kimeisha chaji. Kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyofanya nini? Walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Amen. Kwa kadri ambavyo walikuwa wanawatesa waliongezeka. Sasa nimesoma hii habari ambacho nataka uone kuhusu mtu akibeba akiwa na maono na amezaliwa tayari na agizo la kiungu ndani yake, hata kama bado hajajua vita anayokutana nayo. Nilikuwa naongelea vita unayokutana nayo ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Musa kumbe yeye amebeba tayari agizo, wito wa kiungu wa kuwatoa wana wa Israeli utumwani.
Chaji pale choo.
Amen. Wakati wamepanga hii kakataa, bado wana wa Israeli wakaendelea kuzaliana. Mfalme akasema isiwe tabu, akawaita wakunga, akawaambia kuanzia leo mkiona wamezaa mtoto wake zao wamezaa mtoto wa kiume, mchukueni mtoto wa kiume, muueni. Amen. Ukiona wamezaa mtoto wa kiume fanya nini? Muueni huyo mtoto wa kiume, waacheni wa kike, maana wa kike hawezi kwenda vitani. Uweni hao wa kiume ndo wasituzidi nguvu. Sio kama tunaelewana? Hapa kwenye Kutoka tunaona akasema wakati wazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume muweni, ikiwa ni mwanamke aishi. Ndugu yangu, hii ni Biblia. Vita ya kwanza hapa tunaona kwa nini sio wanawake ni wanaume. Amen. Kwa nini wauawe wanaume wasiuawe wanawake? Manake adui mwenyewe anajua kabisa kwamba mwanaume akiwepo ni tofauti, amen, na mwanamke. Kwa hiyo mfalme anajua wanaume ni hatari zaidi kuliko wanawake. Amen. Wanaoweza kutupiga wakatushinda ni wanaume. Ndio unaona mpaka leo idadi ya wanawake ni nyingi kuliko nini? Tulianza kupunguzwa. Amen. Toka enzi za kina Musa kwamba ukizaa mwanaume muue, mwanamke muache aishi. Kwa hiyo kumbe adui ye mfalme anajua anawaua wanaume kwa sababu hataki waongezeke. Kumbe shetani amemuingia huyo mfalme mpya aseme wanaume wauawe, lengo ni Musa afe kwa sababu ndio mwenye maono ya kuwatoa utumwani wana wa Israeli. Kwa hiyo wamekufa wengi, lakini anayewindwa ni mmoja, Musa. Mungu akamwepusha. Wakunga wakaona Musa ni mzuri sana alipozaliwa, ni katoto kazuri, wakaamua kuweka kwenye kasafina kadogo, wakamtupa mtoni. Mtoto wa Farao, binti Farao akaenda akamuokota. Akaenda Musa kuishi kwa Farao. Amen.
Lakini kuna kitu kiko ndani yake kutoka kwa Mungu kinachoma ndani yake, anashindwa kutulia. Amen. Kuna wito uko ndani yake. Mwisho mwandishi wa kitabu cha Ibrania anatuambia Musa akafika mahali akaona ni afadhali kuteseka na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Amen. Kwa hiyo Musa akafika mahali akasema, mfalme, baki na vitu vyako, nimegundua mimi sio Misri, mimi ni Mwisraeli. Kwa nini? Kwa sababu binti Farao aliposema mtafutieni mwanamke wa Kiebrania, si mnaua watoto wao, mtafutieni ambaye amezaa mmeua mtoto wake anyonyeshewe mtoto. Walipoenda waliyemchagua ndo mama yake Musa. Amen. Kwa hiyo Musa alinyonyeshwa na mama yake. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba mimi sio Misri, ni Mwisraeli. Amen. Akaamua kwenda kuteseka na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwenye dhambi kwa kitambo. Yesu Kristo ni mwanaume, anazaliwa, amri inatolewa, watoto wa kiume wachinjwe. Wamekufa wengi, lakini aliyokuwa anawindwa ni huyu. Wanamtaka huyo mwanaume anaitwa Yesu wamchinje. Kwa nini wasimchinje mama yake? Amen. Wanasema mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu ameweka picha ndani ya kila mwanaume ambayo hiyo picha unatakiwa kuhakikisha inakuwa halisi nje, na adui ndicho anachokiwinda. Amen. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anausikiza ushuhuda wake jana, ambaye nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu. Ni mmoja wa watumishi hapa Afrika, ana wenye makanisa makubwa sana. Lakini mtumishi historia yake inaonyesha shetani alivyokuwa na mwili. Alikuwa na akili sana darasani. Ila alipofika darasa la tatu la zamani, alipofika la tatu, baba yake akafariki. Na baba yake ndo alikuwa mchapakazi, anawasomesha. Kwa hiyo ikabidi yeye ndo achukue jukumu la kusomesha wadogo zake. Akashindwa kubalance shule na kazi. Akaacha shule, akabaki kwenye kazi. Amen. Akapiga kazi, alikuwa kanisa Katoliki, akapiga kazi akakuwa mpaka akawa anaaminika kanisani, wanampenda kanisani, anatumika kanisani. Lakini bahati mbaya akaja akakutana na genge la wahuni, akaungana nalo, wakaanza tabia ya kuibia watu, wakaanza tabia ya kupora, wakaanza tabia ya kupiga watu, akapigana, akawekwa, akafungwa gerezani, akatolewa. Alipotolewa ameingia gerezani zaidi ya mara 20. Zaidi ya mara 20 anaingia. Ya mwisho akaingia akafungwa miaka mingi. Kule gerezani mhubiri akaja gerezani kuhubiri, akaokoka. Alipookoka akaanza kuomba, akaanza kufunga, akaanza kusoma Biblia akiwa gerezani. Kule gerezani, gereza lote likawa linamuita mwalimu. Yeye ndo akawa mchungaji wao. Anaombea wafungwa wanapona, anaombea askari wanapona. Akatoka, alipotoka akaanza huduma. Amen. Sasa hivi ana kanisa la maelfu ya watu. Sasa niliposikia ushuhuda wake nikaa ninaona ni kwa jinsi gani shetani huwa anaweza kuona kitu cha kimungu kilichoko ndani ya mtu kutokea mbali na akaanza kukiwinda mapema sana. Mapema sana anaanza kukiwinda. Kwa hiyo huyu alijua kabisa huyu anakuja, atakuja kuwa mtumishi na wengi wataokolewa kupitia yeye. Sio kwamba Mungu eti ndo alimpeleka gerezani. Mungu hakumuingiza kwenye matatizo, lakini kila alipoingia kwenye matatizo Mungu alienda kumsaidia. Ndio maana Mungu anasemaje kwenye maandiko? Tuko pamoja pale on display.
Yes.
Anasema kwenye kitabu cha Isaya. Is it Isaya Jeremiah? Anasema hata hujapopita katika maji mengi hutagharikishwa, hujapopita maana nitakuwa pamoja
nawe.
Ile kwamba unaamini katika Mungu haimaanishi kwamba matatizo hayatakuja. Lakini nataka umwamini Mungu pamoja na mimi kwamba sio yeye anayeleta matatizo. Amen. Ila hata matatizo yakija bado yuko pamoja na sisi. Isaya 42:3, 43:2 anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Ni maji mengi sawa, lakini nipo pamoja nawe. Ni wangapi leo wakipita kwenye changamoto huwa cha kwanza wanawaza Mungu hayuko na wao? Amen. Kama Mungu angekuwa na mimi isingekuwa hivi. No. Nipo. Na niliwaambia, tulijifunza ile kwenye na vijana, nikawaambia kwa nini pia watu wengi wakiingia kwenye changamoto ni ngumu kutoka? Kwa sababu wanaamini kwamba Mungu hayuko na wao. Kwa hiyo sasa tayari unaanza kujitenga na Mungu, huwezi kutoka. Ila Mungu anasema ukiwa na mimi hata kama ni maji mengi tutatoka pamoja.
Anasema na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ni kweli jamani, ilitokea kwa kina Meshaki, Shadraki, Abednego. Amen. Watu walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini walitoka. Tena maandiko yanasema wale waliowatupa walikufa, lakini wao walibaki. Amen. Sasa ni ngumu kukuta mtu mwenye imani ya kupita katika moto na Mungu, ya kupita katika maji mengi na nani? Na Mungu. Akiona tu maji mengi yanamgarikisha, anaona Mungu hayupo, hayuko na mimi. Lakini Mungu anataka tutambue kwamba yeye yuko na sisi wakati wote. Amen. Na kwa sababu hiyo hakuna moto utakao kuteketeza wala hakuna maji mengi yatakayo kugharikisha. Amen. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo adui anawinda kitu cha kiungu kilichoko ndani ya mtu. Yusufu aliuzwa mara mbili. Ana maono. Ndugu zake wakamchukia, wakamuita pembeni, tumpige tumuue. Mmoja akasema hapana jamani, tusimuue. Tunataka tumpige maana hata baba anatokea kumpenda kuliko sisi. Tufanyeje? Kwa sababu tumuuze. Wakamtupa kwanza kwenye likisima, libirika likavu. Amen. Walipomtupa pale wakasema hata tumtoe hapa. Kuna hao wanapita tuuze kwa wafanyabiashara. Wakamuuza. Alipouzwa akauzwa tena. Amen. Na wale nao wasema tumuuze, wakamuuza kwa Potifa. Lakini maandiko yanashangaza sana. Yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia 37, 38, 39, hizo sura hizo. Anasema Mungu alikuwa pamoja naye. Yaani kipindi anapigwa mnada shilingi ngapi? Lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Akaenda naye kwa Potifa. Potifa. Wamefika kwenye familia ya Potifa, akawa na kibali. Pamoja na kwamba ni kijakazi, lakini anayo neema ya Mungu, hayuko peke yake. Yule Potifa akagundua mali yake imeongezeka sana, anapata faida mno kwa sababu ya Yusufu. Kwa hiyo akamfanya Yusufu kuwa mkuu kuliko wote. Amen. Mke wa Yusufu, mke wa Potifa akaanza kumshawishi Yusufu mara kwa mara, lala nami, lala nami, lala nami. Amen. Kwa kijana wa leo ambao wameshakamatwa na adui, yeye hiyo anaona ni opportunity, ni fursa ya kulala na mke wa bosi. Lakini tunaposoma maandiko tunaona huo ulikuwa ni mtego wa kuichinja ndoto ya Yusufu. Amen. Sio tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Unakumbuka kitu ambacho mke wa Ayubu alimwambia mume wake, mkufuru Mungu ufe.
Ufe.
Yaani mke wake mwenyewe anajua kabisa kufa ufi, najua tu mume wangu kufa ufi tu, cha moto utakiona utaugua lakini utapona. Najua ili ufe, gombana na Mungu wako. Yaani mimi ninajua kinachokulinda wewe ni Mungu wako. Gombana naye, tukigombana naye tukwisha. Kwa na mke wa Potifa, yeye ametumiwa tu kama silaha ya adui. Kwamba huyu kijana huyu akishaangua kwenye zinaa kuisha. Amen. Tutapata sasa tumgombanisha na Mungu wake. Yusufu akamwambia, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Hakumwambia bosi akijua itakuwaje, kwa sababu yule ni mwanamke wa bosi. Amen. Angeweza na namna ya kufanya bosi asijue. Hakumwambia naogopa mimba itakuwaje. Amen. Ukimwambia kizazi sasa hivi atakwambia mna shida, utatumia condom utapata mimba. Amen. Sitapata mimba. Awa, mimba bwana, siko kwenye siku zangu za hatari. Amen. Lakini Yusufu akakimbia. Hakumwambia bwana we ni mkubwa. Bwana we ni mkubwa sana, mimi ni kijana mdogo. Hapana. Alimwambia nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Yaani kabla ya ugomvi wangu na mme wako, mimi tayari nikilala na wewe nagombana na Mungu wangu. Amen. Kwa hiyo sasa unafanyeje? Yusufu akachagua moja, ni bora nigombane na wewe ni bora nigombane na wewe kwa kunisingizia kuliko nigombane na Mungu wangu. Mke wa Potifa akamsingizia Yusufu ametaka kunibaka, akapelekwa gerezani. Gerezani maandiko anatuambia akapata napo kibali mbele yule mkuu wa gereza. Amen.
Akapata kibali cha ajabu, akawa ndo kiongozi mkuu wa wafungwa, kwa sababu yuko na Mungu. Kila alipoenda aliongoza. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Tukafikiri Bwana amemwacha kwa sababu ameenda gerezani. Bwana akawa pamoja naye gerezani, akamfadhili, akampa kibali. Ndugu yangu, ni bora ugombane na kila kitu na mifumo yote ya dunia, lakini usigombane na Mungu. Haleluya. Lakini usigombane, yaani bora ugombane na wanasiasa, lakini usigombane na nani? Na Mungu. Akapata kibali mpaka machoni pa mkuu wa gereza. Huyu Yusufu baadaye akiwa yuko gerezani bado, kwa sababu si ana Mungu, bado kipawa cha kufasiri ndoto kinafanya kazi. Watu wakaota ndoto, wakatoa tafsiri ya ndoto. Baada ya muda mfalme akaota ndoto, anahitaji tafsiri, akaambia bwana, kuna mtu anaitwa Yusufu. Akaenda akatafsiri ndoto, akawa waziri mkuu. Amen. Lakini mchakato wake wote na kila upinzani aliokutana nao mpaka kuchukiwa na ndugu zake ni kwa sababu ya kile alichokibeba. Amen. Kama kuna maswali mawili ya msingi ambayo ndio nataka uweze kuyaona kwa ufupi hapa tunapojifunza ile ambayo wanaume tunapaswa kujiuliza ni lile la mimi ni nani na niko wapi? Who are you and where are you? Wewe ni nani na uko wapi? Tunasema mimi ni nani ni swali linalodai utambulisho wako. Amen. Your identity. Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Search hiyo, mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Hilo andiko lilinifundisha kitu. Kumbe kuna tafsiri za watu. Amen. Yaani kuna namna ambavyo watu wanaweza wakawa wanakuita, wanakuona we ni nani, lakini kuna vile hata shetani na mawakala wake wanaweza kukuona, alafu kuna vile Mungu anakuona wewe ni nani na anakujua wewe ni nani. Amen. Umepata hilo andiko? Marko 8:27. Akatoka na Yesu wanafunzi wake, watu huninena mimi kuwa ni nani? Sikiliza majibu yao. Watu huninena kuwa mimi ni nani? Wakamjibu kwamba wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii. Kwa hiyo people they can call you different kinds of names. Watu wanaweza kukuita majina tu mbalimbali mengi tu. Mtu akuita nakuita akakuita Mstari wa 29, naye akawauliza, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo. Amen. Wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Alafu alimwambia Petro, kilichokufunulia wewe sio mwili huu wa damu na nini na nyama. Nini maana yake? Petro alisema ule utambulisho ambao Mungu ndio amempa nani? Yesu Kristo. Sasa wengi tunaweza kutafuta utambulisho wetu kutoka kwa watu. Tunasahau kwamba vile wanavyotuita watu haina maana ndivyo hivyo hivyo wanavyotuita Mungu. Vile wanavyotuona watu haina maana ndivyo hivyo hivyo anavyotuona Mungu. Kwa hiyo ni sawa kusikia watu wanasemaje, lakini ni muhimu kusikiliza Mungu anasemaje kuhusu wewe. Amen. You can hear how people they say about you, but listen what God is saying about you. Sikiliza kile ambacho Mungu anasema kuhusu wewe. Huo ndio utambulisho wako. Mimi ni nani? Amen. Mimi ni nani? Tunasema kuna maeneo matatu. Eneo la kwanza, wa kiume, kuwa wa kiume. Amen. Kuwa wa kiume, kuwa wa kiume hahitaji darasa lolote, unazaliwa. Amen. Unazaliwa wa kiume. Unazaliwa wa kiume. Kiume manake ile jinsia ile ya kiume. Kwa hiyo kinachokufanya uwe seme nimezaliwa mimi ni wa kiume ni jinsia. Lakini Kuwa mwanaume. Mwanaume. Hivi unajua sio kila wa kiume ni mwanaume? Itakushangaza. Sio kila wa kiume ni nani? Ni mwanaume. Mwanaume ni mchakato. Yaani kuwa mwanaume ni nini? Ni mchakato. Ushasikia mtu anaambiwa mbona tabia za kike? Mimi nanishangazaga mpaka wanawake wanaweza kumwambia mwanaume mbona tabia za kike? Yaani maana yake wanawake wenyewe wanajua kuna tabia bwana za mwanamke ambazo mwanaume hatakiwi kuwa nazo. Mbona una tabia za kike? Namna ambavyo tuna handle issues sio namna ambavyo wanawake wana handle issues, si ndivyo? Namna unakabiliana na mambo. Sasa kumbe mtu anaweza akawa ni wa kiume lakini akaukosa wanaume kwa sababu ya namna ana behave, kwa namna anavyotenda, kwa namna anavyofanya vitu vyake, wanaume ukakosekana. Amen. Niliwaambia kwenye ibada ile ya ndoa, mwanamke huwa mara nyingi anakuwa na swali la what to do. Amen. Tufanye nini? Nini kifanyike? Huwa mwanamke anakuwa na hilo swali. Lakini huwa ana expect nini kwa mwanaume? Mwanamke huwa ana expect kwa mwanaume kitu tunasema how to do, jinsi ya kufanya. Yaani mwanamke huwa anataka kuona namna ya kufanya. Amen. Sasa tunafanyeje? Amen. Nini kifanyike? Hayo ni maswali, lakini majibu mwanaume ndo anaonyesha nini kifanyike, tufanye nini. Amen. Yesu Kristo anauliza watu wanasema mimi ni nani? Wanatoa majibu. Alafu Petro anaambia, wewe Petro umepatia. Mimi sio Musa, mimi sio Elia, mimi sio Yeremia, mimi sio Yohana Mbatizaji, mimi ni Kristo. Nimekuambia swali la mimi ni nani linakupeleka katika utambulisho wako. Ukishajua wewe ni nani, unajua wewe sio nani. Ukishajua wewe ni nani, unajua nini unapaswa kufanya na nini haupaswi kufanya. Kwa hiyo kila mmoja wetu kuna utambulisho ambao unao, unapaswa kuishi huo utambulisho. Kwa hiyo ninajijua kwamba mimi ni wa kiume, mimi ni mwanaume. Mwanaume na baba ni mchakato. Amen. Kwa mwanaume kwa baba ni mchakato. Ni mwanaume, ni baba. Mimi ni kiongozi. Amen. Sasa unaweza kujiona wewe ni kiongozi, mwanaume ni kiongozi, mwanaume ni kiongozi, lakini je, umejijenga kama kiongozi? Kiongozi ni nani? Yesu anasema kiongozi kipofu hawezi kuongoza vipofu, si ndivyo? Anawaambia viongozi wenu ni vipofu. Kwa hiyo sifa ya kiongozi ni lazima awe na maono. Amen. Uwezo wake wa kuona lazima uwe ni kubwa kuliko anaowaongoza. Haleluya. Ukiangalia kwenye maandiko tuliona kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 13 ile, wale wapelelezi walioenda kupeleleza nchi. Kulikuwa na wapelelezi wa kwanza. Wapelelezi wa kwanza wakaenda wakaleta habari mbaya. Amen. Wakasema tumeenda kwenye ile nchi, ile nchi bwana inakula watu. Ni nchi mbaya, hatari, hatari, hatari. Ehe. Sio tu inakula watu, wanasema tulivyoona wale watu tulijiona kama panzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Vile tulivyojiona ndivyo walivyotuona. Amen. Kwa hiyo if you see yourself as a failure, yani ukijiona kama mtu aliyeshindwa, mtu asiyeweza, ndivyo unavyokuwa hivyo hivyo, ndivyo watu wanavyokuona. Anasema hivi, kisha huko tuliwaona Wanefili, sisi ndo tulianza kuwaona. Amen. Wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona. Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo wao walianza kujiona. Yaani wao walivyosimama wakaona Wanefili wasema, si ni mapanzi. Wao ndo wakajiona kama mapanzi. Walivyojiona na wale watu wakawaona hivyo hivyo. Hawa ni wapelelezi wa kwanza walioenda sehemu moja. Wapelelezi wa pili na wao wakaenda, kina Kalebu, tafuta huo mstari. Wao wameenda nchi hiyo hiyo, ardhi hiyo hiyo, wamewaona watu hao hao, lakini taarifa yao ni tofauti. Amen. Manake ukijiona kama kiongozi lazima ujenge kama kiongozi. Amen. Lakini sifa mojawapo ya kiongozi Anapaswa kuwa na nguvu ya kuona. Unaonaje? Anapaswa kuwa na nguvu ya kutafsiri kwa usahihi pia vile anavyoviona, uwezo wa kuvitafsiri kwa usahihi vile unavyoviona. Haleluya. Wakarudi, angalia hao wa pili wanasema, wakanena na makutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Nchi ile ile, wale wale waliotumwa kwamba nendeni kwenye ile nchi mpeleleze, wakarudi wakasema, jamani, hiyo nchi kwanza ardhi yake inakula watu, majitu ya huko ni makubwa, sisi tumejiona ni kama mapanzi, tutakufa, tusijaribu kwenda. Wakaona sio mbaya, ngoja tuwatume wengine. Wakaenda kina Caleb. Kina Caleb wamerudi, wanasema kwanza ni watulize, hiyo nchi tulioenda ni njema mno, njema sana. Ajabu ndugu yangu, mambo yale yale ambayo wewe unaweza ukayaona ni magumu, huwezi kufanya. Hapo nimejaribu, nimeishiwa, yaani kazi hizo ni ngumu. Nikwambie, kuna mtu kazi hiyo hiyo ambayo uliikimbia kwake anasema ni njema mno, ni ya ajabu sana. Amen, ni nyepesi. Biashara ambayo kuna watu wanasema we usijaribu kufanya biashara hiyo, ni mbaya. Biashara hiyo kuna mtu anafanya anapata faida na anaendesha maisha yake na watoto wake na ndugu zake. Amen. Wewe umeonaje? Mimi nakutanaga hata marafiki zangu watumishi wa Mungu wanasema, wewe Dar siishi. Mimi Dar es Salaam siishi. Na washangaa Dar es Salaam kuna nini? Amen. Dar es Salaam hapana. Yaani Dar es Salaam kila kitu hela, kila kitu hela, kila kitu hela. Anasema mstari wa 8, hawa wanatoa ripoti nzuri, wanasema ikiwa, sikiliza maandiko hayo, anasema ikiwa Bwana anatufurahia. Unajua tofauti yake ni kwamba Caleb anawaambia wale waliokwenda wakarudi kuna kitu walisahau, ndio maana wakaona sisi hatuwezi kuingia, lakini tunawaambia ile nchi ni nzuri. Mungu alituambia kama tukiwa na Mungu tutatawala pale. Amen. Kitu pekee ambacho tukikikosa uharibifu utatupata ni Mungu. Kitu pekee ambacho tukikikosa hatutaweza kutawala kwenye hiyo nchi ni Mungu. Amen. Nakwambia kuna mtu, wanawake wanawashutumu wanaume, anaweza kushutumu wanaume. Kuna baadhi ya wanawake ambao wanawashutumu wanaume kwenye ndoa, anakuambia alba huyu mwanaume ni mbwa, mwanaume hafai, ni mbaya. Lakini wakati huo huo kuna wake zetu wanatufurahia. Amen. Sasa unagundua alipokutana mwanaume mbaya akatumia kutafsiri wanaume wote. Kwa sababu yuko kwenye ndoa mbaya ametumia kutafsiri ndoa zote. Niliwahi kuwashuhudia wachungaji fulani, tulikuwa tunaongea nao, akamwambia aliwahi kuhudhuria kwa ndugu mmoja, kumtembelea kwenye familia yake. Mke wake anaongea kwa ujasiri kabisa. Yeye huyo ndugu ni mchungaji. Mke wake anasema, unajua mimi najua nyie wanaume wanachiti, sema nyie wachungaji hamchiti na watu wengi. Yaani nyie mnakuwa my God. Unajua na mke wangu tumetoka pale tunaongea tukasema, samahani, hawa ni watumishi au tunaongea. Sasa sijui mke wake alikuwa anasemelea, sijaelewa. Lakini kasema jamani, anaongea kwa ujasiri. Mume wake tuko Haleluya. Lakini sikiliza nikwambie, kama mwanaume akimkosa Mungu ataonekana ni mharibifu. Amen. Hatafurahia ndoa yake. Kama mwanaume akimkosa Mungu atashangaa mafanikio anayopata badala ya kuwa furaha kwenye familia yanakuwa mateso. Tunawasaidia watu, kwa hiyo tunajua wengine ni wanaume wana confess, wanakiri kabisa, wanaungama kwamba mimi nilianza from zero na mke wangu, lakini nilipofanikiwa tamaa ya wanawake wengine ikaja, simjali tena mke wangu. Yaani mimi ni rahisi, naweza nikatoa hii nikampa mwanamke mwingine, lakini sio kumpa mke wangu, kwa sababu hakuwa na Mungu. Kwa hiyo ni rahisi adui kucorrupt maisha yake, kuvuruga maisha yake. Amen. Kwa hiyo Kalebu anawaambia kama tukiwa na Mungu tutaingia kwenye hiyo nchi, atatupa iwe yetu. Na hii nchi yenyewe anaambia imejaa maziwa na asali. Amen. Mstari wa 9 anasema, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi. Angalia hilo onyo. Anasema msimuasi Bwana. Sio kuna kitu unajifunza hapo, mtu wa Mungu. Yaani maana yake kumbe ukikosa Mungu kuna vitu vidogo utaviona ni majitu makubwa. Wale ambao walienda kwenda kwa macho ya Mungu, Wakasema ile nchi ni mbaya, ni mbaya, ardhi na meza watu, sisi wenyewe tumejiona ni mapanzi. Sio Mungu ametuona, sisi ndio tumejiona. Lakini kumbe tukiwa na Mungu kuna vitu ambavyo vinaonekana ni vigumu kwenye anga za wanadamu, lakini tukiwa na Mungu hakuna lililo gumu. Amen. Mungu anatutazama kama viongozi, ndivyo alivyotuweka. Adamu wa kwanza alitenda dhambi. Amen. Aliyeanza kushawishiwa na kukubali ni mke wake, lakini anayewajibishwa wa kwanza ni mwanaume. Anamuuliza, uko wapi? Amen. Nimekwambia maswali mawili, ya kwanza la identity, wewe ni nani? La pili, uko wapi? Hilo ni swali linalodai nafasi. Swali la mimi ni nani, wewe ni nani linadai utambulisho. Swali la uko wapi linadai nafasi. Maana yake kuna mahali ambapo Mungu anategemea uwepo, haupo. Amen. Wewe Adamu, sikuoni kwenye nafasi yako, kuna mahali nilikuweka. Anamuuliza uko wapi? Wa kwanza kuwajibishwa ni mwanaume. Amen. Anawajibishwa kwa ajili ya mke wake, kwa sababu wewe ndio kiongozi. Adamu hakusema au Hawa hakusema Adamu ni nyama ya nyama yangu. Adamu ndo alisema wewe ni nyama ya katika nyama, wewe ni mifupa katika mifupa, umetoka kwa mwanaume. Amen. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima kila mmoja wetu ufahamu Mungu anavyotazama. Tukirudi kule kwenye Hesabu, kitabu cha Hesabu ile sura ya 14, Mungu anatutazama kutokea kwenye nafasi alizotuweka. Ndio maana mke wako hawezi kuwa analalamika au ana hofu na wewe ukawa na hofu. Amen. Maana wakati wote lazima uonyeshe ujasiri. Wakati wote lazima uonyeshe kuna njia. Haleluya. Wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita katika kupeleleza ni nchi njema mno na ajabu. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Anasema ikiwa Bwana atatufurahia, maanake tusimuudhi. Ikiwa Mungu atafurahi kwa ajili yetu, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Tunapaswa kwenda kule kumiliki. Amen. Kama wanaume, kama watoto wa Mungu. Mstari wa 9 anasema, mstari wa 9, lakini msimuasi Bwana, msimuasi Bwana wala msiwaogope. Kwa hiyo kwanza usimuasi Mungu wako, lakini pili usiogope, usiwe na hofu. Mungu anamwambia hata Yoshua, Yoshua 1 mstari wa 7. Amen. Uwe hodari, si ndivyo? Uwe na moyo mkuu, usiogope. Usiogope. Huwa mara nyingi napenda kusema hofu inaweza kukufanya ukashindwa kufanya unachoweza kufanya. Usiogope. Sikiliza, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uwe hodari na ushujaa. Watoto wadogo wakimwangalia baba huwa wanaamini baba anaweza kila kitu. Amen. Wakiwa wadogo, hata kama baba hajaenda darasa la kwanza, lakini wanaamini baba ana akili. Yaani wao wanaamini hivyo. Mtoto wako anaweza awe ni kimbaumbau. Amen. Akampiga teke hata mwanajeshi. Akamwambia naenda kumwambia baba. Amen. Naenda kumwambia baba yangu. Anakuja anakuambia baba, kuna mbaba amenichokoza, twende ukampige. Anaamini kabisa wewe unaweza kumpiga. Amen. Lakini imani alionayo mtoto anomtazama baba yake ni vile ambavyo kila mwanaume lazima ajitazame. Hupaswi kujitazama kama dhaifu.
Unapaswa kujitizama kama mtu hodari, kama shujaa. Amen. Kwa wale ambao tuko kwenye ndoa, mke wako anaweza kuambia nahitaji hiki, nahitaji kile, nahitaji hiki. Usimuonyeshe kwamba siwezi kufanya. Amen. Mimi hata mimi mke wangu anaweza nikakaa akamwambia, ananiambia baby uje ununuliage kitu fulani. Naambia sawa. Na kumtia moyo zaidi naweza nikaingia mtandaoni nikakitafuta afu namuonyesha picha kama hiki, sawa. Haleluya. Manake usimuonyeshe kwamba siwezi. Ah, hiyo haiwezekani. Mwambie okay. Ah, sawa. Of course, tutafanya. Tutafanya. Amen.
Amen.
Manake unaonyesha kwamba liko tumaini, iko njia, inawezekana. Yaani acha tu kwamba ile Mkristo mtoto wa Mungu, lakini ile tu ni mwanaume na umeamini kwa Yesu Kristo. Hupaswi kuwa na fikra za mambo kushindikana. Unapaswa kuwa hodari na ushujaa mwingi, utende sawasawa na neno la Mungu. Amen. Anasema ukienda mkono wa kuume na wa kushoto utafanikiwa kila uendako. Yaani mapenzi ya Mungu tufanikiwe kule tunakwenda. Mungu anamwambia mwanaume mmoja hapa anaitwa Yoshua kwamba uwe na uhodari na ushujaa. Amen. Sio ikitajwa ukisikia wenzako wanaongelea fedha wanasema ai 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 ai. Ah ah. Yaani unaona ni kitu, yani hiyo ni muujiza. Mimi siwezi kushika hizo fedha. Mimi siwezi kufanikiwa hivyo. Ah. Haleluya. Lazima uwe hodari na ushujaa. Mungu anamwambia Yeremia kwenye Yeremia 1:10 pale. Yeremia 1:10. Lazima ona hiki ambacho kina Caleb alifanya. Wao wakawaonyesha wenzao, wakawapa tumaini kwamba Bwana iko njia. Amen. Iko namna. Tunakwenda kuchukua ile nchi. Kwanza msimuasi Mungu, lakini pili msiogope. Mkiogopa hatutamiliki. Mkiogopa hatutatawala. Ngoja nikwambie, wewe ulioko hapa hauna tofauti ambayo inakufanya inakuaminisha kwamba hapa tu Dar es Salaam wewe huwezi kumiliki hekari za kutosha, huwezi kujenga nyumba ukapangisha watu, huwezi kuwa bilionea. Amen. Kwani hao wana kitu gani hasa cha tofauti? Maana sisi tumewezi tuna Mungu. Amen. Kwa hiyo unapofika kwenye eneo la kutawala kama mwanaume, lazima ufahamu wetu ufunguke kwa kiwango kikubwa sana. Haleluya. Lazima ufahamu wetu ufunguke kwa kiwango kikubwa sana. Anamwambia mstari wa 10. Anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Ni mstari wa 8, sorry. Lakini wa 8 na wa 9, wa 8 na wa 9. Tafuta maandiko yanafanana na hayo. Anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Haupaswi kuogopa. Amen. Haupaswi kuogopa, haupaswi kuwa na hofu, haupaswi kuwa na mashaka. Haleluya. Jitambue wewe ni nani, alafu ishi ule utambulisho wako, dhihirisha ule utambulisho wako. Moja ya kitu ambacho huwa mara nyingi hata kwenye ibada nawaambiaga hata kwenye ibada za familia tulizofanya last week kuhusiana na, nilikuwa nafundisha somo la mfululizo la kushinda roho zinazosambaratisha familia. Moja ya kitu ambacho nataka ufahamu ambacho kinanisikitisha sana ni pale ambapo wanaume wengi walioko kwenye ndoa huwa wanajitoa kwenye eneo la malezi kwa njia ya ualimu. Yaani ni hivi, unatoa ada, unatoa chakula, baba watu wanamwambia mama nataka nguo, okay, unatoa ada, unalipa, lakini huwezi kukaa na mtoto wako ukaongea naye kama mwalimu, yani kumfundisha kwamba bwana maisha ni hivi, bwana ni hivi. Ndugu mmoja Dodoma alikuwa anazindua duka lake kubwa la vifaa vya kisasa, hardware kubwa sana. Akaniita. Nilikuwa zangu tu nakumbuka niko kwenye maombi, nikaona simu inaita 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 ya mke wake, ananipigia ananipigia. Nikaona amenipigia sana, nitakuwa na jambo, nikamsikiliza. Akaniambia, baba nakuita hapo ofisini, tunataka tuweke wakfu eneo letu la biashara. Leo ndo ilikuwa tufungue, lakini usiku kucha Mungu ananiambia nisianze mpaka mtumishi aje kuweka wakfu. Kwa hiyo akaniita, nikafika pale.
Nilipofika pale nikaona, nikatembea tembea, wakanionyesha ofisi yao ni kubwa, akasema sawa basi tunaweza. Lakini wakati natembea tembea nao naongea nao, kumbe maneno yangu yakamgusa baba. Baba yake akasema hapana, mtumishi, samahani, naomba dakika 2 tu nichukue usafiri nikawaleta watoto wangu wako nyumbani, ni wadogo wako primary. Akasema lakini nataka niwalete washuhudie kila kitu unachokifanya hapa. Akawaleta, akaniambia mtumishi, nimeguswa, kumbe watoto hao wanatakiwa wajue kwamba Bwana, wajifunze kwa baba yao. Baba yetu akifanya biashara ana matunguri, baba yetu anamwamini Yehova, na kabla hajaanza kuhani anatamka neno. Amen. Kwa hiyo watoto wetu wajifunze, waone. Wa baba wengi, wanaume wengi huwa wasimami kwenye nafasi. Mzazi ni kama Mungu, hayuko limited kuzungumza na mtoto wake. Amen. Yaani uwezi ukasema mimi ni mwanaume siwezi kuongea. We mama ongea na mtoto wako wa kike huyo. We ni baba. Amen. We ni baba. Hamna cha kusema mama ongee na mabinti, sijui baba ongee na wa kiume. Una uhuru kama ambavyo mama ana uhuru wa kuongea. Amen. Ana uhuru wa kuongea na mtoto wake ni wa kiume, anaongea naye. Lazima umfundishe. Kwa hiyo wazazi wengi wana provide zile basic needs, yale mahitaji ya msingi, lakini hawa provide good parenting, hawatoi malezi sahihi. Amen. Kuna tofauti ya kuhudumia na kulea. Kwa hiyo sasa unatakiwa kama mwanaume uvuke kwenye hicho kiwango cha kuhudumia uje kwenye kiwango cha nini? Cha kulea. Ujiwekee ratiba yako. Tena unaweza ukajiwekea ratiba yako bila hata kuwaambia watoto wako, lakini unajua una ratiba yako kwamba na ratiba yangu na shughuli, lakini na ratiba lazima nitawatrain watoto. Nimekuwa nikisikia watumishi wengi wakilalia mgongo wa hekima potofu, wakisingizia kwamba watoto wa wachungaji wanaharibikiwa kwa sababu shetani anawapiga vita. Uongo. Mbona washirika wako wasiharibikiwe? Amen. Maana ni watoto kiroho. Haleluya.
Amen.
Mbona wasiharibikiwe? Ina maana shetani mpaka anaamua kupiga vita familia yako. Familia yako haina ulinzi. Amen. Familia yako haina, naongea kwa ujasiri, ufahamu. Wengi kuna hekima ambayo wamekosa. Fanya yote, yani tafuta fedha, pata fedha, lakini usisahau unaishi kwa ajili ya watoto wako. Amen. Usije ukafika mahali ukalelewa watoto wako na watu wengine. Watoto wako hajisikii kwamba uliwahi kumlea. Yaani hamna namna anajisikia. Lakini kuna wale ambao akimwongelea baba, anamuona baba kwenye moyo wake. Kama sio baba yangu nisingekuwa hapa. Baba amenifundisha, baba amenionya, baba amenielekeza. Unasikia leo kuna mpaka hata wengine ni mawaziri anasema baba yangu aliniambia. Si ajabu yeye leo kuwa kiongozi mkubwa kwa sababu kuna kitu baba yake alimwambia. Kwa nini hilo linanisikitisha? Kwa sababu jambo la kustaajabisha ni kwamba watoto wetu huwa sauti ya baba ina nguvu sana kwao, alafu wa baba ndo hawaachilii hiyo sauti kwa watoto wao. Amen. Yaani baba, Mungu jinsi alivyomuumba mwanaume na mume na baba, jinsi ulivyo wewe ni mwepesi sana ukimwambia kitu mtoto akakikamata akakifuata. Mama anaweza akaongea kitu mara nyingi, lakini baba akaongea mara moja na mtoto akatii. Amen. Ila cha ajabu watoto wengi wamekosa sauti za baba zao. Kwa hiyo hapo ndipo uharibifu unaanza. Nimekupa hata ushuhuda wa huyu mchungaji. Baba yake alipofariki na yeye ndo akageuka kuwa baba, matatizo yakaanza. Maana alibeba mzigo wote wa familia, hakuwa na sauti nyingine juu yake. Yeye ndo alikuwa ndo sauti. Akaanguka kwenye uharibifu. Amen. Lazima usimame kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekuweka. Mungu alipomuuliza Adamu uko wapi? Maana yake umepoteza nafasi. Sikuoni pale ambapo nimekuweka. Amen. Na haipendezi, kwa sababu ili ufanikiwe kila uendako lazima ufanye sawasawa na neno langu. Na neno langu linataka ukae kwenye nafasi yako. Sisi tulioamini leo hatupaswi kuwa kwenye kundi la wanaume ambao wake zao ndo wanaomba. Amen. Wao waombe. Wake zao ndo wanamcheka, endelea endelea. Hapana. Tumechagua kuwa wacha Mungu, wapindua ulimwengu, Amen. Ni mfanyabiashara, mfanyabiashara mcha Mungu. Ni mwanasiasa, mwanasiasa mcha Mungu. Professional yoyote ulionayo, ni daktari, ni engineer, ni mhasibu, mhasibu mcha Mungu. Amen. Ni tajiri, tajiri mcha Mungu. Pamoja na utajiri wake wote alionao, ni mlezi, ni mzazi na ni mlezi. Mzazi kwa kuzaa, mlezi kwa kulea. Amen. Kwa hiyo sijazaa tu, ninalea pia. Lazima tukae kwenye hizo nafasi zetu. Nimewahi kufundisha watu na waka practice vitu vikawa na matokeo. Kwa hiyo nikwambie hicho, ninaelewa, ninajua. Amen. Huwa nawafundishaga hata wazazi. Hata kuna wakati mtu anaweza akaja hapa akaniona na watoto wake, lakini namfundisha. Hata kuna mama mmoja yule alishuhudia kuhusu afya ya watoto wake na mambo ya masomo. Ila siku naona naye nilimwambia ni watoto wako. Ukishaokoka sasa, mzazi mwingine anakuwa na hofu maana hajafika kwenye kile kiwango cha kiroho. Yaani maanake wapo ambao hawajaokoka wanafanya hivyo, lakini baba kiroho, kimaandiko, kibibilia, mtoto anatakiwa kuanza kuexperience baraka za Mungu kutoka kwa baba yake. Yaani mtoto anatakiwa azione baraka za Mungu kutoka kwa nani? Baba yake. Leo tuna watu wengi sana ambao wameanza kuwekewa mikono na kubarikiwa na watumishi wa Mungu wa madhabahuni, lakini hawajawahi kuwekewa mikono na kubarikiwa na wazazi wao. Hata mtoto wako awe mkubwa, aoe na familia na wajukuu, lakini bado uko hai, ni mtoto wako, unamwambia piga magoti, unaweka mikono juu yake, unamwombea. Kakiwa kadogo unakatamkia maneno, unakaombea. Amen. Unajua baba ni mpanzi, yani baba ni is a sower, mpanzi yule anayepanda mbegu, yani maana yake ni mpandaji. Kwa hiyo lazima upande mbegu, wewe mwenyewe ndio unaamua unapanda mbegu ya aina gani. Hausubiri mtoto wako akue ajichagulie marafiki. Akiwa mchanga, Waswahili wanasema samaki mkunje angali nini? Mbichi.
Mbichi.
Akiwa anakuwa, unaanza kumwelekeza aina ya marafiki. Amen.
Amen.
Ambao unatakiwa kuambatana nao. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa ananiambia, mimi mtoto wangu namwacha ajichagulie. Yaani mtoto wangu sijamchagulia chochote, mimi nataka akuwe ajichagulie mwenyewe kila kitu. Kuna vitu vya kujichagulia, lakini kuna vitu ambavyo nitamchagulia. Amen. Ndio maana ya kuwa baba, ndio maana ya kuwa kiongozi. Kiongozi anaonyesha njia. Kiongozi anaonyesha njia ni ipi. Uwezi ukasema wanafikiria ndo malezi mazuri. Mimi na wale watoto wangu kizungu, wale kizungu. Lakini kumbuka wazungu ndo wanaume wanaolewa. Amen. Sisi hatulewi watoto wetu kizungu, tunawalea kwa msingi wa neno la Mungu. Amen. Wewe ukisema watoto wangu nawalea kizungu, walee kizungu, ndo wanawake kwa wanawake wanaoana. Kwa sababu umewalea kizungu. Moja ya kanisa kubwa hapa duniani, kama sio la nne ni la tatu. Moja ya kanisa kubwa, askofu wake mkuu, mtoto wake wa kiume kaolewa. Mtoto wa kiume mfano nini? Mtoto wa askofu anachumbiwa, anatolewa mahari, ameolewa. Niambie, ni malezi ya aina gani uliyompa mtoto mpaka akafika mahali shetani akamkamata kwa kiwango hicho? Amen. Kwa hiyo pamoja na majukumu tulionayo wanaume, tusisahau jukumu letu la kulea. Amen. Tusisahau jukumu letu la kuongoza na kusimamia mienendo ya watu wa familia zetu. Lakini tusimwasi Mungu, ila tusiogope kuwa na maono na ile picha kubwa ambayo inakulazimisha kufanya kwa bidii, kufanya bila kuchoka. Ukiwa na maono makubwa ya kimungu ndiyo ambayo yanakata usingizi. Amen. Mimi ninayokuambia naelewa. Naweza kuna wakati ninaona nimechoka, nasema yani hapa nikiingia tu ndani nalala. Lakini ghafla kuna kitu kwenye moyo wangu kinanijia, picha nilionayo, najikuta ngoja niamke nifanye nini? Niombe. Ngoja nisome kitabu, ngoja nijifunze, ngoja nifanye hivi, ngoja niandike hiki, ngoja nifanye. Yaani una picha ambayo inakuwajibisha, inakufanya uwajibike. Usiishi kiholela, lazima uishi kwa mpango. Hatupaswi kuishi kwa bahati, tunapaswa kuishi kwa kusudi. Amen.
Mtu mwenye maono ni mtu ambaye anathamini muda. Kwa hiyo ni lazima uthamini ule muda uliopewa na Mungu, kwa sababu utake usitake, kuna siku muda wako utaisha. Amen. Kwa hiyo lazima utumie kwa hekima kwa sasa hivi. Chochote ambacho unakifanya leo kama hakikujengi kinakubomoa. Kwa hiyo lazima uamue kuwa strategically, yani uwe mtu aliyenyooka, unayefanya vitu kwa mpangilio, kwa mpango maalum, kwamba ninajijenga, siwezi kuruhusu chochote kinibomoe. Kitu ambacho hakinisaidii siwezi kuking'ang'ania. Amen. Leo kuna watu wameharibu hatima zao kwa sababu hawajui walichokibeba, wanang'ang'ania vitu vingine. Laiti ungejua walichokibeba, usingekubali uharibifu. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Sasa Yesu ambacho amefanya na neno lake, tunaona wazi kwamba utambulisho wetu sisi ni kina nani. It is in Christ that you find out who you are. Ni ndani ya Kristo unajua wewe ni nani na unaishi kwa ajili ya nini. Amen. Alafu unajua uko wapi. Tunasema ukishajua ulipo ni rahisi sana kujua unakoelekea. Kwa hiyo watu wanaweza kushangaa, mbona umekuwa hivyo jamani? Mbona hatukuelewi? Uko busy sana, unafanya nini? Mbona uje tu tukae hapa? Wanashangaa, sio mtu tena wa kukaa kaa. Nini kimekupata? Kumbe tayari umejua nina muda wangu na huyu ana muda wake. Hata kama tulizaliwa siku moja, lakini kila mtu atakufa kivyake. Hata kama tutakufa wote siku moja, lakini bado kila mtu alipewa kusudi lake. Amen. Unaweza ukafata mkumbo wa mtu mwingine. Kuna watu unaweza ukaona wamekaa tu kama wafanye kitu, lakini kumbe wenzako wana vitega uchumi, kuna vitu vinaendelea, na wewe unawaiga, anakuambia tu tukae tu tuongee, tukae tu tupige story story mbili tatu hapa kijiweni. Kumbe mwenzako tayari kuna kitu kinaendelea. Amen. Kila mmoja lazima uwe na hiyo picha ya kujitambua wewe ni nani na uko wapi. Mwambie Mungu, nionyeshe mimi ni nani. Mwambie Mungu, niweke, nirudishe, maana alishatuweka. Restore me, nirudishe kwenye nafasi yangu. Amen. Kwa sababu maandiko yametuonyesha ndio siri ili ufanikiwe kila uendako. Nirudishe kwenye nafasi yangu ili nifanikiwe kila niendako, ili nifanikiwe kwenye kila ninacho kifanya. Amen. Nishukuru Bwana Yesu kila mmoja. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Most High.